Leo tumefanya mahojiano maalum na mmoja kati ya Watanzania, Mwigulu Nchemba, kuhusiana na harakati zake za kuwania urais. Na kwanza tulitaka kufahamu mawaziri wanaotangaza nia hivi sasa wana lipi jipya la kuwaambia Watanzania ikiwa wanawaahidi wameshindwa kuyafanya wakiwa serikalini kwa wakati huu. Na amezungumza na mwenzangu Fatma Almas.
Kila awamu ina vipaumbele vyake na ina majukumu ambayo imeyatekeleza. Kwa hiyo ukiona kuna vitu navitilia mkazo ni kwa sababu awamu iliyopita tayari imeshajenga miundombinu yake, kwa mimi nakwenda kwenye utekelezaji wa jambo linalofuatia. Kwa mfano nikisema kwenye huduma za jamii tunaenda kwenye ubora, ni kwa sababu miundombinu yake imeshajengwa, kama ni madarasa yameshajengwa, kama ni majengo ya maabara yameshajengwa, kwa hiyo tunahamia kwenye ubora. Ndio maana hungeweza kuanza na ubora. Kwa hiyo tunachosemea, tunasemea kile kinachofuata baada ya awamu nyingine kuwa imeshakamilisha majukumu yake.
Wingi wa Watanzania ambao umejitokeza sasa hivi tofauti na miaka iliyopita umekuwa ukiwapa watu dhana tofauti tofauti, na wengine wakidai kwamba hii inaweza kuchangia makundi ndani ya chama na hata kusababisha labda mgawanyiko baada ya uteuzi. Hili unalionaje?
Ya lenyewe kwa jinsi ninavyojua taratibu za ndani ya chama ambazo huwa zinatawaliwa na haki na uwazi, naamini kila mmoja wetu atakuwa ameona kura alizopata kama tutakuwa tumeshafikia hatua ya kura, na ataheshimu kwamba taratibu ndizo zinazoamua kwamba aliyepata kura nyingi, anayepata uungwaji mkono anakuwa ameshashinda na ndo atakuwa mgombea. Kwa hakuna haja ya kuwa na makundi, na sioni tishio hilo la makundi kwa sababu ni taratibu tulizojiwekea.
Na mpaka sasa mko safi,
Ya mpaka sasa sioni tishio hilo, sioni tishio hilo.
hakuna makundi makundi. Lakini je, ukifanikiwa kwenye hili na utaenda sasa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, utataka kuitengeneza CCM ya aina gani?
Kwanza nitasimamia CCM inayojitegemea kiuchumi. Sasa hivi CCM inategemea sana ruzuku. Nitajenga CCM inayojitegemea kiuchumi. Na nikishajenga CCM inayojitegemea kiuchumi, nitaijenga CCM inayosimamia serikali yake kwa ngazi tofauti tofauti. Chama chetu kina muundo kwa kila ngazi ambako ndiko miradi inakotekelezwa. Kwa hiyo nitataka chama kisimamie miradi ya maendeleo ili wananchi wajue kwamba chama walichokichagua kinasimamia yale kilicho yaahidi kwa wananchi, na mfano wake ni kama hiki ambacho katibu mkuu amekuwa akikifanya katika kipindi hiki tangu apewe nafasi hiyo ya katibu mkuu.